Kwenye UDOM Podcast, mahali pekee ambapo tunakuletea taarifa muhimu za Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Michelle Scholar na wiki hii kwenye UDOM Podcast nipo na Dr. Rukia Mwifunyi, mkuu wa idara ya udahili kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, kurugenzi ya shahada za awali, ambapo atatueleza kwa kina kuhusu mchakato wa udahili kwa mwaka wa masomo 2025 2026, nafasi zilizopo na hatua zinazofuata kwa muombaji. Karibu sana Dr. Rukia kwenye UDOM Podcast. Ni furaha yangu kubwa sana kuwa na wewe mahali hapa siku ya leo.
Asante. Kwa majina anaitwa Dr. Rukia Mwifunyi, ni mhadhiri na pia ni mkuu wa idara ya udahili katika Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya kurugenzi ya shahada za awali. Katika zoezi zima la udahili, mimi ndio msimamizi mkubwa wa udahili kwa chuo chetu cha Dodoma.
Kwa ufupi, kurugenzi ya shahada za awali inajishughulisha na nini haswa?
Kurugenzi yetu ya shahada za awali inajishughulisha na usimamizi na uendeshaji wa shahada za awali zilizopo Chuo Kikuu cha Dodoma, kuanzia mwanafunzi anapodahiliwa, anaposajiliwa, anapoendelea na masomo yake, na pia mwanafunzi anapograduate, na mwisho kabisa mwanafunzi anapopata cheti. Hayo yote yanasimamiwa na kurugenzi yetu ya shahada za awali.
Naam, shukrani sana. Na katika mchakato wa dirisha la kwanza la udahili ilikuwaje?
Dirisha la kwanza la udahili lilienda vizuri sana. Tulifanikiwa kupata waombaji wengi sana, takriban 52,000 walioomba katika shahada mbalimbali za awali, na katika hao wanafunzi 52,000 tumefanikiwa kuwapata wale wenye vigezo wanafunzi takriban 17,000 ambao tunategemea kuwadahili katika chuo chetu cha Dodoma. Lakini pia kwa mwaka huu wa 2025/26 tunategemea kudahili wanafunzi wasiopungua 18,000.
Naam, asante sana. Je, kuna mabadiliko yoyote mapya katika mchakato wa udahili kwa mwaka huu wa masomo 2025 2026 ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyopita?
Mchakato wa udahili kwa chuo chetu cha Dodoma kwa mwaka huu una mabadiliko machache sana, ambapo tunategemea kudahili wanafunzi wengi zaidi katika programu mbalimbali za shahada za awali zikiwepo programu za education, lakini pia kuna mabadiliko kidogo kwa wanafunzi wenye vigezo vya kigeni ambapo tunategemea kudahili wanafunzi wengi zaidi ambao wana sifa za kigeni kulingana na taratibu zilizobadilika kutoka TCU. Lakini pia zaidi ya hayo, tumefanya mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa udahili ambapo mwombaji ana uwezo wa kuona programu ambazo anastahili kuziomba kupitia akaunti yake kabla hajaweza kutuma maombi yake.
Okay, wow. Na kumekuwa na maswali mengi, labda wanafunzi wanakuwa wakijiuliza, labda mimi nimesoma shule fulani nataka kwenda UDOM, hivi nitaweza kusoma UDOM kweli? Ni vigezo vipi ambavyo mwanafunzi ambaye anataka kuomba Chuo Kikuu cha Dodoma anatakiwa awe navyo?
Kwa programu zetu za UDOM, tunachukua wanafunzi wenye vigezo mbalimbali kulingana na aina ya programu ambapo mwanafunzi anaomba. Kuna programu ambazo zinachukua pointi 4, nikimaanisha mwombaji awe na pointi walau D2. Lakini pia kuna programu ambazo zinachukua wanafunzi wenye pointi 5, lakini kwa programu nyingi za afya tunachukua wanafunzi ambao wamepata walau D3, nikimaanisha pointi 6.
Mwanafunzi anawezaje kujihakikishia nafasi ya kuchaguliwa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwa chuo chetu cha Dodoma, mwanafunzi asiwe na hofu ya kupata nafasi kwa sababu programu nyingi tunachukua wanafunzi wengi wa kutosha. Cha muhimu wakati wa maombi hakikishe anaangalia zile programu ambazo ana vigezo na anastahili kuziomba. Kwa kabla ya kusubmit, mwanafunzi ana uwezo wa kuona programu zile ambazo anastahili kuziomba kulingana na ufaulu wake.
Okay. Na je, kuna programu mpya zote ambazo zimeanzishwa mwaka huu ambazo waombaji wanapaswa kuzifahamu?
Kwa mwaka huu hatuna programu mpya yoyote, ila kuna programu ambazo tumepitia mitaala yake, kwa hiyo tumeziboresha. Na pia kuna nyingine tumebadilisha majina kama programu 4. Kwa mfano, kuna programu moja ilikuwa inaitwa Bachelor of Physics, sasa hizi inaitwa Bachelor of Applied Physics. Lakini pia kuna programu ya IT moja inaitwa Bachelor of Information Technology and Business Analytics. Lakini pia kuna Bachelor of Disaster Risk Management, na ya mwisho ambayo tumeibadilisha jina inaitwa Bachelor of Geography and Environmental Management.
Wow. Baada ya dirisha la kwanza limesha Kamilika. Kipi kinafuata kwa wanafunzi ambao wameomba na hasa waliopata na waliokosa udahili kwa mwaka huu 2025 2026?
Okay, nashukuru sana kwa wanafunzi wote ambao wameomba programu mbalimbali. Majina yatatangazwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 9 2025 kupitia website yetu ya UDOM ambayo ni www.udom.ac.tz.
Yes.
Lakini pia wanaweza wakapata taarifa zao kupitia akaunti zao za UDOM application system. Lakini pia tutawatumia ujumbe mfupi wa maneno ambao utaeleza kama umepata au umekosa, na kama umepata utakuelekeza ni kwa namna gani ufanye maombi upya ili uweze kupata nafasi kwa chuo chetu cha Dodoma. Kwa wale waliokosa, tutafungua tena dirisha kuanzia tarehe 3 ambapo litadumu mpaka tarehe 21. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kuomba tena, na kama ulishaomba mara ya kwanza hutalipia chochote. Unachotakiwa ni kuingia kwenye mfumo wetu wa udahili, na baada ya hapo utafanya application upya. Cha muhimu, kumbuka kuangalia zile programu ambazo unastahili na una vigezo, lakini pia utapata programu ambazo zina nafasi. Kwa hiyo ukizingatia hayo unakuwa una uhakika wa kupata Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kuna umuhimu gani kwa wanafunzi kuthibitisha mapema kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma?
Tunajua itatokea kuna mwanafunzi amepata programu zaidi ya moja kutoka vyuo mbalimbali. Kwa hawa wanafunzi tunawasisitiza waweze kuthibitisha mapema kwa sababu nafasi zitajaa. Tuna nafasi chache. Kwa hiyo tunaomba wathibitishe mapema ili kujihakikishia kwamba wanapata nafasi kwa chuo chetu cha UDOM.
Ni njia zipi rasmi za mawasiliano hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambazo waombaji wanaweza kutumia kupata taarifa sahihi kuhusu udahili wa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Nashukuru sana. Njia ya kwanza kubwa ya mawasiliano ni kupitia website yetu ya chuo ambapo taarifa mbalimbali zinapatikana humo. Lakini pia ni kupitia mfumo wetu wa udahili ambapo utapata taarifa ya programu ambazo zitakuwa wazi kwa dirisha la pili. Lakini pia kupitia mfumo wetu wa udahili unaweza ukaangalia programu ambazo una vigezo. Lakini pia unaweza ukachati na sisi. Kwa sababu tuna sehemu ya kuweza kuchati. Kwa ukiingia pale utakuta sehemu ya kuchati, unaweza ukachati ukauliza swali ukajibiwa. Lakini si hivyo tu, zaidi ya website pia unaweza ukafanya mawasiliano kupitia namba za simu ambapo tuna watu wa huduma kwa wateja wanapatikana kila siku kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4 usiku, na namba zao za simu zinapatikana kwenye website yetu ya chuo. Kwa unaweza ukapiga simu na ukasaidiwa. Lakini hayo yote yakishindikana, unaweza ukafika Chuo Kikuu cha Dodoma katika ofisi za udahili zilizopo jengo la Benjamin Mkapa.
UDOM inajali vipi utofauti wa wanafunzi? Kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Tunawakaribisha wanafunzi wote bila kujali hali yao ya kiafya, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma tuna vifaa maalum vya kujifunzia kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini zaidi ya hilo tunatoa nafasi ya kuweza kupata usafiri. Kwa hiyo wanaweza kasafirishwa kutoka kwenye mabweni yao kwenda madarasani au kwenda sehemu yoyote ile wanayohitaji huduma ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia usafiri ambao umefadhiliwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo hawatoi gharama zozote. Kwa hiyo wale watu wote wenye changamoto za ulemavu mbalimbali wanakaribishwa, maana vifaa tunavyo vya kuwasaidia kujifunzia.
Wow. Na je, kama Chuo Kikuu cha Dodoma, je, kuna fursa za udhamini au mkopo kwa wanafunzi wapya wanaodahiliwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwa wanafunzi wetu wapya tunawakaribisha kuomba mikopo kupitia vyanzo mbalimbali ikiwepo bodi ya mikopo, Mama Samia Scholarship, lakini pia tumeanzisha UDOSO Scholarship ambayo inapatikana ndani ya UDOM, ambapo wanafunzi wenyewe kupitia michango yao wameamua kuwafadhili wanafunzi wenzao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Katika mchakato wa udahili wa mwaka huu wa masomo 2025 2026, ni makosa gani ya kawaida ambayo wanafunzi wanayafanya wanapowasilisha maombi yao na ni ushauri gani unautoa kwao?
Okay, nashukuru sana. Katika 2025 26 kwa kweli tunawapongeza sana waombaji wetu. Wengi hawajafanya makosa katika utumaji wao wa maombi, na maombi mengi yametumwa yamefika yakiwa yamekamilika.
Kwa hiyo wamefuata maelekezo kwa kadri mfumo wetu unavyoelekeza. Kwa hiyo tunawashauri hata wale ambao watataka kuomba dirisha la pili wasiogope, kwa sababu mfumo wetu ni rafiki. Mtu anaweza akaomba na akafika mwisho, na pale anapokwama anaweza akapiga simu kupitia simu zetu ambazo zinapatikana kwenye website.
Na kwa nini wanafunzi wachague UDOM? Ni kitu gani kinachokitofautisha chuo hiki?
Asante sana. Kwa kweli chuo chetu cha Dodoma kiko tofauti na vyuo vingine. Kwanza tukianza na product tunazozitengeneza. Tunatengeneza watu ambao wamebobea katika fani mbalimbali, na hii tunajihakikishia na tunaona wenyewe hata kidunia wanafunzi wetu wanashinda kwenye mashindano mbalimbali, lakini pia hata tukienda kwenye maofisi mbalimbali tunaona wanafunzi wetu ambao wanafanya vizuri na tunapata sifa mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi. Lakini pia zaidi ya hayo, ukifika UDOM, zaidi ya kutegemea kuajiriwa, wanafunzi wetu pia wana uwezo wa kujiajiri kulingana na fani mbalimbali ambazo wamesomea. Lakini si hayo tu, Chuo Kikuu cha Dodoma kina mazingira mazuri ya kujisomea. Kuna vitu mbalimbali unaweza kuvifanya zaidi ya masomo ya kawaida. Unaweza kufanya michezo kwa sababu tuna viwanja vya michezo, tuna hosteli za kutosha kwa wanafunzi wana uhakika kabisa wa kupata malazi, lakini na mambo mengine mazuri ambayo mnaweza mkayapata kupitia website yetu ya UDOM.
Na wito wako ni upi kwa waombaji wa dirisha la pili?
Kwa waombaji wa dirisha la pili, na waomba waweze kuzingatia maelekezo ya namna ya kuomba, na pindi wapatapo changamoto wakumbuke kupiga simu kwenye ofisi zetu za huduma kwa wateja, lakini pia waombe programu zile ambazo zimeonyeshwa pale zina nafasi, lakini pia wahakikishe wana vigezo kwenye hizo programu kwa sababu wana uwezo wa kuona moja kwa moja kwenye mfumo wetu.
Dirisha la kwanza limekamilika tayari, tumeona tunategemea majibu yatoke, tujue nani kapata nani kakosa. Je, kuna awamu nyingine ya maombi baada ya hii awamu ya pili ambapo dirisha la pili litafunguliwa? Baada ya dirisha la pili, je, tunategemea kuwa na awamu nyingine?
Kutokana na mwongozo wa TCU hatuna awamu nyingine. Kwa hiyo awamu ya pili ni ya mwisho.
Wanafunzi watarajiwa waliochaguliwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma wanatarajiwa kuripoti lini na kuna mambo gani ya msingi ya kuzingatia kabla ya kufika chuoni?
Kwa mwaka huu 2025/26 wanafunzi wapya wanatarajia kuripoti tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Vitu vya msingi vya kujiandaa, cha kwanza tunachosisitiza ni NIDA namba. Kila mwanafunzi lazima hakikishe anatafuta NIDA namba au kitambulisho cha NIDA, kwa sababu hicho ni kigezo kikubwa sana wakati wa usajili.
NIDA namba.
Lakini pia na hilo tunaomba wale wanafunzi ambao watakuwa hawana udhamini wowote waweze kuandaa fedha za kulipa ada na pia kwa ajili ya kulipia makazi. Hili naomba niliweke wazi zaidi, hizo fedha ni za ada walau zisipungue kiasi cha 25%. Hapo mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kufanya usajili.
Kuna wengi wanauliza what if kama sitakaa campus nitakuwa off campus? Wanafunzi kama hawa tunaweza tukawajibu?
Kwa UDOM tunawaasa na tunawashauri wanafunzi waweze kukaa campus kwa sababu gharama za kulipa campus ni ndogo sana ukilinganisha na gharama ambazo watazilipa wakiwa nje ya chuo.
Ndio.
Lakini kama una changamoto ambayo inakulazimu ukae nje ya chuo, wana uwezo wa kuomba kukaa nje ya chuo.
Mwisho kabisa, wewe kama mkuu wa idara ya udahili, wito wako kwa wazazi au walezi hasa katika kuhakikisha wanafunzi wanakamilisha usajili vizuri, ni nini wito wako?
Nashukuru sana kwa walezi na wazazi, ninachowashauri au kuwaomba ni kwamba wawasaidie hawa wanafunzi watarajiwa wapate mahitaji yao ya muhimu, kama nilivyosema kwamba wanahitaji wawe na hela kwa ajili ya malazi yao, lakini pia wawe na hela ya ada kama ambavyo itakuwa imeidhinishwa kwenye barua zao za udahili ambazo watazipata moja kwa moja kupitia mfumo wetu wa udahili. Kwa kila mwanafunzi akiingia kwenye akaunti yake atapata hiyo barua, na barua itakuwa imeonyesha control number ambazo atatakiwa mwanafunzi kuzilipia kabla hajafika hapa chuoni. Lakini pia Wanafunzi hawa wanaweza wakafanya usajili wakiwa huko majumbani baada ya kukamilisha malipo, na utaratibu wa kufanya usajili utakuwa umeonyeshwa kwenye barua zao za udahili. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Rukia Mwifunyi kwa kutenga muda wako wa kuzungumza na sisi na kuweza kutoa ufafanuzi na kutoa zile taarifa za muhimu kwa waombaji wa shahada za awali kwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na kwa wewe mtazamaji ambaye bado hujafanya maamuzi, usisubiri tena, fanya uamuzi sasa. Chagua UDOM, kimbilio la kila mmoja. Mimi ni Michelle Scola, tukutane tena wiki ijayo kwenye UDOM Podcast. Bye bye.